Alaikum. Jina langu mimi naitwa Swahiba. Kwa ambao wananifahamu kwenye mitandao wananifahamu kwamba kama Mama Ika. Kwanza kabisa ningependa kutoa shukrani zetu za dhati kabisa kwa siku hii ya leo, siku ambayo mtoto wetu anatimiza mwaka mmoja. Lakini ningependa kutambua uwepo wa waandishi wa habari wote, asanteni sana. Na shukrani zangu za dhati na za pekee kabisa ziende kwa Kids Fashionista ambao ndo mabosi zetu kuanzia leo. Ningependa kuongea kitu kimoja kwamba Malaika amekuwa balozi wa hili duka kabla na baada ya mimi kujifungua. Kwa maana hata nilivyokuwa kwenye kipindi cha maternity nilikuwa natumia vitu vingi kama mzazi kwenye duka lao, na niliridhishwa na huduma zao. Hata baada ya kujifungua nikawa naendelea kuja dukani kupata vifaa mbalimbali vya watoto. Ningependa kuwashauri wamama wenzangu ambao wako kwenye kipindi cha ujauzito kwamba kwa mahitaji mazuri ya vifaa vya kujifungulia, vifaa vya maternity kwa watu ambao sasa hivi ni wajawazito, sehemu pekee ambao mnaweza kupata vifaa hivyo kwa ubora kabisa ni Kids Fashionista. Lakini pia kwa wale ambao tayari washakuwa wamama, sehemu pekee ambao unaweza kupata mavazi ya watoto, michezo ya watoto pamoja na vitu vyote vinavyohusiana na watoto, nguo, sehemu pekee ambayo mnaweza kujipatia vitu hivi kwa ubora ni hapa. Ningependa kuchukua nafasi hii ya kipekee kabisa kuwaombea wale wote ambao wana uhitaji wa kupata watoto, wanawake wenzangu, wasichana wenzangu, wamama wenzangu, ili wakisha conceive nao tuendelee kuwa familia moja kwenye duka hili. Karibuni sana, asanteni sana.
Jambo kubwa sana, ni kitu kikubwa kwa wachezaji. Tumeona wachezaji wakubwa wakubwa wakiwa wana mafanikio makubwa, lakini baadhi ya wachezaji wamekuwa hawana falsafa kama hii. Kwa hiyo ni jambo la kuweza kumpongeza beki wa Simba, lakini pia beki wa timu ya taifa ikiwa ameitwa katika kikosi cha wachezaji ambao wanaenda kwenye kushiriki michuano ya AFCON na Watanzania Niger pamoja na Algeria.